Na mtazamaji wa M15 TV, leo ni siku ile pendwa, siku ya mechi ambayo ilikuwa inatazamiwa. Leo ni siku ya Simba mnyama kwenda kuiwakilisha tena taifa la Tanzania kwa ujumla, bara pamoja na visiwani, na leo ndio siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa wingi. Hii ni M15 TV, karibu na asante kwa kutuchagua sisi nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Bwana, hizi ni ripoti kutokea katika dimba la uwanja wa New Amaan Complex, ambapo hapa ndipo ambapo tumekita kambi kwa ajili ya kukuletea taarifa na matukio ambayo yanaendelea kutokea hapa katika dimba hili la New Amaan. Na mbele yako kama jinsi unavyotizama hili ni gharika la watu, naweza kusema hivyo, kwa maana watu wamejitokeza kwa wingi na tayari mageti yameshafunguliwa na watu wanamiminika vilivyo. Yani ni msafara juu ya msafara, watu wamepanga mistari kwa ajili ya kuingia uwanjani. Na hizi ndio ripoti kutokea hapa Zanzibar, ambapo wenyewe wanaita 255 Zanzibar. Bwana, naikumbukwa hii ni Tanzania ya visiwani ambao sisi ni muungano, tumeweza kuunganika na wenzetu wa Zanzibari kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakuwa super duper, na ndio maana Simba Sports wao wamechagua kuja hapa Zanzibar mara baada ya uwanja wao wa kule Dar es Salaam kufungiwa. Na kama unavyotizama tayari watu wameshatia timu hapa uwanjani na wachezaji pendwa kimwangalia Jean Charles Ahoua, Musa Pinpin Camara, Che Fondoh Malone wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakuwa super duper. Watu wanamwaga upupu kweli kweli, lakini kwenye msafara wa Mamba Kenge huwa wakosi. Young Africans hawa hapa wao wamekuja kuwasapoti wenzao, ni mwendo wa mbwembwe za hapa na pale, lakini hiki ni kibuyu, hiki ni kibuyu mtazamaji, acha nikuletee, hiki ni kibuyu ambacho kiko hapa uwanja wa New Amaan. Kama unavyotizama mbwembwe ni nyingi, mipango iko hapa. Bwana, hiki ni kibuyu cha pointi 3. Ama hakika Simba amedhamiria kufanya ubaya ubwela.